Ni Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 10 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin. Unaweza kupakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ngozi zapewa rungu vita ya uviko 19, lakini mwenye ulemavu ajinyonga aacha ujumbe mzito. Rais Samia aongoza uombolezaji kuaga mwili wa Ole Nasha. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu anasema watumishi 180,000 wapanda madaraja, 1200 kuajiriwa TRA. Majaliwa asimulia kifo cha Ole Nasha, lakini da Arusha vinara kelele kumbi za starehe viwandani. Hizi habari zipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru kweli, Uhuru vijijini. Habari kuu anasema Rais Samia azionya ngozi ni zinazoendesha shughuli bila kufuata maadili ya Kitanzania. Lakini bosi mpya REA ahidi kufanya kazi kwa bidii. Viongozi wa uaga mwili wa Ole Nasha. Vipaumbele 6 kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Shahidi aeleza namna msafara wa Sabaya ulivyoingia gereji. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Mwananchi Tanzania, habari kuu anasema Samia asema misamaha ya kodi kutolewa mwongozo mpya, lakini matibabu sahihi kwa mirija ya uzazi iliyoziba, alivyopoteza kizazi miguu na vidole 9, chanzo ni kukosa shilingi 150,000 za matibabu, ajikita katika upambanaji akitumia vidole kimoja. Lakini mbivu mbichi za hukumu leo, siri madereva waliokwama nchini Malawi. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania katika kurasa za ndani. Gazeti Jamvi la Habari, mahakama yatupilia mbali pingamizi kesi ya Sabaya, ukurasa wa 5. Rais Samia tangaza neema Ngosi, ukurasa wa ndani pia. Lakini 6,000 wapata chanjo ya corona jiji la Tanga, ukurasa wa 4. Shinikizo la damu chanzo kifo cha Ole Nasha, ukurasa wa ndani pia. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Ukijipatia nakala hizi basi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa kwa kuwa application ya TimesMajira kwa kusoma gazeti letu bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Naendelea katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani, na nianze na gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, na habari kuu anasema Gomez apewa majina matano, aambiwa ndio wa kumbeba kumsahaulisha Luis Chama, lakini tutaelewana tu, awatia hasira Makamba Mayele, Mkenya akiri kazi ipo. Hizi ni habari zipo katika gazeti hili la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani. Uhuru Vijijini katika kurasa za michezo na burudani, na habari kuu inasema mabao 10 yafungwa ligi kuu, ukurasa 23. Masau Bwire ajifariji, ukurasa wa 8. Lakini Simba kujiuliza kwa Dodoma Jiji, ukurasa wa nyuma kabisa. Lakini mwenyekiti Simba atangaza msimamo, Yanga yampa Nabi matumaini. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari hiyo inasema Simba kujiuliza kwa Dodoma Jiji leo, lakini Nabi asema anajenga timu kwa sasa. Habari kuu zote zipo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nimalize na gazeti Jamvi la Habari, na habari kubwa wanasema Bangala kikangoni, ripoti yake yatua TFF. Diamond, Burna Boy na Wizkid kipengele kimoja Afrima 2021. Habari zote zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kama unatumia simu ya Android, unaweza kupakua application ya TimesMajira kwa kusoma gazeti letu bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Mimi ni Jacqueline Martin na nikutakie Ijumaa tulivu.